Wafugaji wanaamini farasi umpandaye hawezi kukutisha kwa mbio zake, wakiwa wanaimani kama umeamua kumpanda farasi mwenyewe, basi mbio zake haziwezi zikakukatisha kufika unakohitaji kwenda. Haya ni maneno ninayoweza kuanza nayo kumuelezea kocha Adel Amrouche ambaye kazi ya ukocha imempa fursa ya kusafiri na kufika kokote anapohitaji. Muhtasari wa wasifu wa Adel Amrouche unaanzia Machi 7, 1968 huko Kouba nchini Algeria alikozaliwa, na katika maisha yake amewahi kucheza soka kabla ya kupata nafasi ya kuwa kocha. Alianza maisha yake ya soka katika timu ya vijana CA Kouba, timu ya eneo alipozaliwa. Baadaye alipata fursa kuchezea vilabu tofauti vya nchini Algeria vikiwemo CR Belouizdad, USM Alger, JS Kabylie, OMR El Annasser na Olympique de Médéa. Baada ya hapo alichezea idadi ya vilabu kadhaa vya Ubelgiji kama La Louviére na Mons, na hapo ndipo akatumia sehemu kubwa ya maisha yake nchini Ubelgiji ambako alipata leseni ya UEFA Pro na pia kumiliki passport ya Ubelgiji. Amrouche alianza kazi yake ya ukocha mwaka 1988 kwa kufundisha timu ya vijana ya klabu ya OMR El Annasser. Kisha alikuwa mkurugenzi wa kiufundi wa KFC Sombik ya Ubelgiji msimu wa 1995-1996 kabla ya kuhudumu kama mkurugenzi wa michezo wa Royal Union Saint Gilloise ama Union SG pia ya Ubelgiji wakati wa msimu wa kandanda wa 1996-1997. Mwaka 1997 alikuwa kama kocha msaidizi wa klabu ya Setif ya Algeria na mwaka 2002 akateuliwa kuwa meneja wa klabu ya Daring Club Motema Pembe ya Kongo ambayo alibeba nayo taji la ligi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo 2003. Msimu wa 2004-2005 akaondoka na kwenda kuwa mkurugenzi wa kiufundi wa Volyn Lutsk ya Ukraine kabla ya Equatorial Guinea kumteua kama meneja wao, nako hakudumu. Alirejea DC Motema Pembe akabeba nao mataji mawili, kombe la ligi na DR Congo Super Cup. Akawaacha tena na kwenda Royal Union St Gilloise Reserve kuwa mkurugenzi wao wa kiufundi tarehe 1 Julai 2007 hadi tarehe 1 Machi 2012. Adel Amrouche alifundisha timu ya taifa ya Burundi na alijiuzulu kama meneja wa Burundi siku moja tu baada ya ushindi wa 2-1 dhidi ya Zimbabwe katika mechi ya kufuzu kombe la mataifa ya Afrika. Kisha akahamia Kenya baada ya miezi 18 kwenye usukani. Alitimuliwa tarehe 3 Agosti 2014 kufuatia Kenya kufungwa bao 1-0 dhidi ya Lesotho katika raundi ya pili ya kufuzu kwa kombe la mataifa ya Afrika 2015. Ingawa mafanikio yake na Kenya ilikuwa ni kunyanyua kombe la michuano ya CECAFA 2013 iliyofanyika nchini Kenya. Itakumbukwa akiwa na timu ya taifa ya Kenya, shirikisho la soka Afrika CAF kupitia bodi yake ya nidhamu ilimsimamisha kwa mwaka mmoja baada ya kumkuta na hatia ya shtaka la kumtemea mate afisa wanne wakati wa mchezo wa kufuzu kwa AFCON 2015 dhidi ya Komoro. USM Alger ilimteua kuwa meneja wao, lakini alihudumu na timu hiyo kati ya tarehe 1 Julai na 17 Agosti 2016 kabla ya kuwa meneja wa timu ya Libya kati ya tarehe 1 Mei na Oktoba 10, 2018. Kisha akawa na MC Alger kati ya tarehe 25 Oktoba 2018 hadi 11 Machi 2019. Mnamo Agosti 2019 alikuwa meneja wa Botswana na mkataba wake ulimalizika tarehe 30 Juni 2022. Kituo cha kazi cha mwisho cha Adel Amrouche ilikuwa ni timu ya taifa ya Yemen kabla ya kuanza kuwanoa Taifa Stars ambao amewapeleka AFCON 2024 ya pale nchini Ivory Coast. Moja ya sifa yake kubwa ni kujiamini na kuwa na ustadi wa kimbinu na uwezo wa kuwapa motisha wachezaji wake. Uzoefu wake wa kupita vilabu vingi na mataifa mengi tunaamini utaenda kuivusha Taifa Stars pale AFCON hatua ya makundi, kwani tumeshuhudia alivyotuvusha kwenda fainali hizo mbele ya Niger, Uganda na Algeria katika kipindi tulipoamini Hatuvuki. Ni kama safari ya Mtume na Nabii Musa na wana wa Israel kutoka Misri kwenda nchi ya ahadi Kanani. Walipofika bahari ya Shamu, walijua hawatovuka, wataishia hapo, ila kupitia mtume wa Mungu Musa, fimbo yake ikatenganisha bahari nyekundu ikawa njia, Waisraeli wakapita salama. Musa akawavusha jangwani, licha ya kwamba walipitia magumu mengi kwa miaka takriban 40 mpaka kufikia ardhi takatifu walioahidiwa. Inshallah, naamini itakuwa hivyo hata kwa Mwalimu Adel Amrouche na jeshi lake la Taifa Stars, kwa sababu mgaga na hupwa hali walimkavu. Muhandisi wa soka, naamini hatutotoka patupu. Ni Shalom Lazaro tena.